Mada yetu kwa siku ya leo itahusu nafasi ya ofisi ya ustawi wa jamii katika dhana ya utoaji haki, ambapo wageni wetu ni Nehemia Steven ambaye ni afisa mwandamizi kutoka ofisi ya ustawi wa jamii wilaya ya Tabora, pamoja na John Mdoe ambaye ni hakimu mkazi mwandamizi mahakama ya wilaya ya Tabora. Tuko nao hapa tunazungumza kuhusiana na mada yetu hiyo ya nafasi ya ofisi ya ustawi wa jamii katika dhana ya utoaji haki. Mimi ni Faustin Madirisha, mpaka saa 4 kamili ndipo ambapo tutakuwa natamatisha kipindi hiki. Na kwanza nakaribishe wageni wetu hapa, karibuni kwenye mjadala kwa siku ya leo.
Tunashukuru sana sana.
Leo tunazungumza kuhusiana na ofisi ya ustawi wa jamii katika dhana ya utoaji haki. Na tunatumai tutazungumza mema kuhusiana na ofisi hii ina nafasi gani katika utoaji wa haki. Tukianza na Nehemia Steven, tungetamani zaidi kwa sababu wewe uko hapo kwenye ofisi ya ustawi wa jamii, tungefahamu zaidi ofisi ya ustawi wa jamii ina nafasi ipi katika utoaji wa haki?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kwanza ni vizuri jamii ikafahamu. Manake mara nyingi unapozungumza haki, picha ambayo mtu anaweza akaipata kwa haraka ni moja anafungwa, mwingine anaachiwa. Wanaweza wakawa na picha hiyo kwa haraka. Lakini unaposema dhana pana ya utoaji haki ni pamoja wakati mwingine kutoa maelekezo ili mtu aweze kufahamu kwamba anatakiwa afanye nini. Na wakati mwingine ni kutoa ushauri kwamba bwana wewe ulistahili kupata hiki na sio hiki na unatakiwa kupita hapa. Kwa hiyo hiyo ni dhana pana ya neno haki. Yaani ni mtu kupata kile ambacho anastahili. Sasa tukija katika ofisi yetu sisi kama ustawi wa jamii, na mara nyingi au kwa bahati mbaya wa jamii sana ukiambia kuhusu, ukisema ustawi wa jamii, kitu kinachokuja akilini ni kwamba mama alipata ujauzito akazalishwa mtoto, sasa mtoto hatunzwi, ninakuja ustawi wa jamii.
Wa jamii.
Ndio dhana kubwa ambayo watu wanakuwa nayo.
Na ni kitu ambacho watu wengi wanakielewa kwamba ni hivyo, kwamba bwana
Na ni kitu ambacho kwa asilimia kubwa wanaelewa ni hivyo. Na kimsingi hilo ni jukumu la kazi yetu pia. Ni jukumu la kazi yetu. Sasa katika kutoa huduma za ustawi wa jamii hatuishii hapo tu. Tunatoa huduma kwa watoto hawa kweli waliotelekezwa ambao wazazi wao hawajibiki kuwapa haki zao. Lakini pia wakati mwingine kuna migogoro mbalimbali ya kindoa inaweza ikaja ofisini. Na hii migogoro ya kindoa tunapozungumza sio kwa mwanamke tu, hata kwa mwanaume, kwa sababu kuna mwanaume mwingine pia anaweza akatendewa visivyo katika familia yake. Lakini pia tunahudumia makundi mengine, kwa mfano watu wenye ulemavu, watoto hawa ambao wanaishi katika mazingira hatarishi, tunawahudumia hao. Lakini pia tunafanya kazi, tumeenda mbali zaidi kwa mujibu wa miongozo, hata mahakamani pia maafisa ustawi wa jamii tunakuwepo katika ile mahakama ya watoto. Lakini pia hata katika maeneo ambayo kuna yale magereza ya watoto au mahabusu za watoto, utawakuta maafisa ustawi wa jamii wako pale. Sasa kazi yetu ni nini? Kazi yetu kubwa ni kuweza kutatua matatizo mbalimbali ambayo yanatokea katika jamii. Kwa mfano, mtu anaweza akaja labda katika nyumba yake analalamika kwamba bwana, mimi sitendewi, natendewa isivyo stahili katika familia yangu, nifanye nini? Kwa sisi watu wa ustawi wa jamii, kazi yetu kwanza ni kumsikiliza yule mteja, lakini baada ya kumsikiliza ni kutoa ushauri. Sasa ushauri ambao tunaotoa sisi si ule tu kwamba unaongea unajua ungefanya hivi na hivi, kwa sababu tunaongozwa na sheria, kanuni na taratibu mbalimbali. Kwa hiyo tutakupa ushauri, lakini huku tukizingatia sheria na kanuni mbalimbali zinasemaje. Kwa hiyo katika kutoa ushauri inawezekana sasa ule mgogoro ukawa umetatuliwa pale, lakini kama ikionekana imeshindikana, Kuna vyombo vingine sasa ambavyo tunashirikiana navyo ambavyo nimezungumza, kimojawapo ikiwa ni mahakama, lakini pia hata wenzetu wa jeshi la polisi tunashirikiana nao kwa ukaribu. Kwa hiyo dhana pana ya sisi ustawi wa jamii katika kutoa haki ni katika kushughulikia makundi ya namna hii, katika kuyashauri na kuyapa miongozo mbalimbali, na pale inapostahili basi hatua zingine za kisheria zinachukuliwa.
Na msikilizaji, huyo ni Nehemia Steven, afisa mwandamizi kutoka ofisi ya ustawi wa jamii wilaya ya Tabora, ambaye ametufungulia mjadala wetu kwa namna hiyo. Lakini kwa wewe ambaye unatusikiliza, una nafasi ya kutuma ujumbe wako mfupi katika kile ambacho unakisikiliza kupitia nambari ya simu 0746 11 22 35. Tuma ujumbe wako mfupi kama una swali, una maoni juu ya mjadala wetu kwa siku hii ya leo, unatutumia hapo. Lakini pia baadaye baadaye nitakuja kuruhusu simu kama utakuwa na swali, pia unaweza ukatupigia kupitia nambari ya simu 0748 61 11 78. Unaweza kupiga simu hapo kuuliza swali lako, ambapo kwa siku ya leo mjadala wetu unahusu mada inayosema nafasi ya ofisi ya ustawi wa jamii katika dhana ya utoaji haki. Lakini kwa sasa tutazame umezungumza dhana ambayo imejengeka kwa watu kwamba mtu akizungumza swala zima la ustawi wa jamii ni kwamba watoto wametelekezwa, baba hahudumii familia.
Hahudumii familia.
Na mara nyingi kwa perception ya watu ni kwamba ustawi wa jamii ipo kwa ajili ya kutetea wanawake tu, sio wanaume. Lakini tukija kwenye hoja hiyo ni kwamba kuna wanaume ambao wanaachwa na wake zao, wanaachiwa familia. Katika utoaji wa haki kwa hawa huwa mnawazingatia vipi? Kwamba mwanamke ameondoka, ameacha watoto, ametoroka, mwanamume hajui alipo, ameachiwa watoto, lakini huyu haki yake mwanaume inakuwa vipi? Kwa maana ya kwamba mama alikuwa anahitajika kwa ajili ya malezi ya watoto pale nyumbani, shughuli zimesimama kwa mume wake. Huyu naye anahitaji kwenda kazini kwenye kazi, shughuli zake za kila siku. Haki yake ya msingi huwa mnazitatua vipi kuhusiana na mtu huyu ambaye mwanaume akaachiwa watoto?
Kwanza nashukuru ndugu mtangazaji, umeongea kitu kimoja cha msingi sana. Watu wengi pia huwa wanadhana hiyo kwamba ustawi wa jamii wao ni kutetea wanawake. Ni dhana ambayo haiko sahihi sana, kwa sababu kama ilivyotangulia kusema kwenye utangulizi pale, sisi ustawi wa jamii tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Kwa hiyo hakuna cha mwanamke, hakuna cha mwanaume kwamba atapendelewa. Hapana, tunachoangalia ni sehemu ipi au ni kitu gani itakuwa ni haki kwa hawa wote wawili. Tatizo linakuja, sisi wakina baba wengi huwa hatupendi kujitokeza pindi unapopata changamoto mbalimbali hasa katika masuala ya kifamilia. Tunasema tunakufa na tai shingoni mara nyingi kwa hivyo. Lakini wakina mama wenzetu wanajitahidi pindi wanapoona kitu ambacho hakiko sawa, wenyewe ni rahisi sana kwenda kutoa taarifa au kupeleka malalamiko yao. Ni tofauti sasa kina baba. Sasa katika muktadha wa masuala ya kifamilia, kwa hiyo mara nyingi sana utaona kina mama ndio wanakwenda kulalamika, lakini si kweli kwamba tunawatetea wanawake. Lakini kwa swali la pili ambalo umeuliza kwamba mama ameondoka katelekeza watoto, cha kwanza ambacho tunataka tujiulize ni kwa nini huyu mama ameondoka, changamoto imekuwa ni nini, kipi ambacho kimesababisha huyu mama kaondoka? Kwa sababu yawezekana wakati mwingine ukakuta baba mwenye changamoto ni baba au akawa ni nani, ni mama. Lakini sasa ili uweze kujua changamoto ilikuwa nini, ndio unakuja kwenye ile dhana sasa ya utoaji wa nini, wa haki. Inabidi pande zote mbili ziweze kusikilizwa. Lakini hoja inakuja hapa sasa, mama kaondoka, baba of course automatic atakuja, labda kama ni kulalamika atakuja kufanyaje, kulalamika. Lakini sasa hapa tutakuja kuangalia kwenye ile sheria ya mtoto kuhusiana na wajibu wa wazazi. Mama kaondoka, anapokuwa ameondoka bado baba mzazi wala watoto yupo. Kwa hiyo ana jukumu la kuhakikisha watoto hawa wanalindwa na wanapata haki zao za nini, za msingi. Wakati huo huo sasa tunaendelea kutatua ile tatizo lingine la kwa nini mama amefanyaje, ameondoka. Kwa sababu gani nasema hivyo? Huyu baba hawezi kukwepa jukumu. Sasa tujaribu kufikiria kwamba huyu mama sasa kafariki. Huyu ameondoka, tunajua kesho unaweza ukampata. Sasa amefariki. Kwa hiyo ina maana wale watoto wanafanyaje? Wanaokaa barabarani. Kwa hiyo ni jukumu la baba, lazima aendelee kuangalia watoto wake. Kwa hiyo hata kwa hili ambalo mama ameondoka, Na hatujajua changamoto ni nini. Kwa muda ule sasa wa mpito, lazima baba ahakikishe jukumu lote la kuwahudumia watoto na kuwalinda analishikilia ipasavyo. Wakati huo sasa tukaendelea kutafuta ufumbuzi wa hiki kitu kwamba kwa nini mama ameondoka.
Kwenye masuala zima hayo ya utoaji wa haki, mwanamke na mwanaume wamefika labda mahakamani wakaambiwa nendeni ustawi wa jamii ndio wanaweza wakaamua shida yenu, wakatatua changamoto yenu. Kuna mara nyingi watu wanasema mtu mwanaume na mwanamke kama wana kesi yao wakienda ofisi za ustawi wa jamii, asilimia kubwa sana huwa ni mwanamke kushinda kesi kuliko mwanaume. Hii unaitazama vipi?
Cha kwanza sio kweli kama nilivyotangulia kuzungumza mara ya kwanza, sisi hatuko kwa ajili ya kumtetea mwanamke au mwanaume, bali tupo kwa ajili ya kutenda haki. Na ndio maana ili tutende haki lazima tuwe na nafasi ya kusikiliza pande zote mbili, tujue nani kafanya nini, nani kasababisha nini, alafu mwisho wa siku ndio tunatoa yale maamuzi. Na kama ambavyo nimekwambia, tunafanya hivi vitu kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Kwa kama ni ushauri tunautoa, lazima tukumbuke sheria inasema nini. Kama ni maelekezo tunatoa, lazima tukumbuke sheria na kanuni zinasema nini, kwa sababu hatuwezi kwenda nje na kinyume, yani nje ya sheria, kanuni na taratibu. Lakini kwa swala la pili kwamba inaonekana wamama wengi wanashinda, basi hicho ni kiashiria kwamba wababa wengi tuna matatizo. Kwa nini mama ashinde? Kwa sababu kama unasimamia haki halafu wamama wengi wanashinda, kwa hiyo maana yake wababa wengi wana matatizo. Hiyo ndio tafsiri ya haraka ambayo unaipata. Kwa sababu kama wangelikuwa baba wengi wanashinda, tungesema basi wamama wengi wana matatizo. Kwa sababu huyu mama ameona ametendewa isivyo, kaamua aje sasa kwenye vyombo vya serikali kuweza kupata haki yake, na mkasikiliza, afu mwisho wa siku mama akashinda. Kwa hiyo maana yake tatizo lilikuwa kwa baba. Hilo ndio jibu la jepesi ambalo linaweza likajibu swali hilo. Yeah.
Na msikilizaji, bado tuko hapa katika kipengele hiki cha mjadala, tukizungumza kuhusiana na nafasi ya ofisi ya ustawi wa jamii katika dhana ya utoaji haki. Tuko naye hapa Nehemia Steven ambaye ni afisa mwandamizi kutoka ofisi ya ustawi wa jamii wilaya ya Tabora, lakini pia tupo naye hapa John Mdoe ambaye ni hakimu mkazi mwandamizi mahakama ya wilaya ya Tabora. Nirejee kwako Hakimu John Mdoe. Ushirikiano wa ofisi ya ustawi wa jamii na mahakama huwa mnashirikiana kivipi?
Awali ya yote, kama inavyosema mada, nafasi ile ya ofisi ya ustawi katika dhana nzima ile ya utoaji haki. Kwa hiyo neno tunaposema kwamba utoaji haki, unakuta kwa njia moja ama nyingine inagusa muhimili huu wa mahakama. Lakini pia nikumbushe kwamba tuko kwenye kipindi kile cha utoaji elimu kwa umma. Sambamba na hilo lakini ni katika kutekeleza mojawapo ya nguzo tatu, na ni hii ya tatu ambayo sasa kupeleka au kurejesha ile imani kwa wananchi. Tunarejeshaje? Basi ni mojawapo ni kwa maana ya utoaji elimu. Sasa kwa namna ya swali lako, kuna hatua kadhaa ambazo ofisi au maafisa ustawi huwa wanahusika mahakamani. Na kwa sababu kwa maana ya kipindi hiki kimekuwa kikiendeshwa kwa njia ya interview, lakini afisa mwandamizi hapa ustawi atapitisha pia kwenye katika yale mashauri ya madai na jinai, kwa sababu hawa watu huwa wanahusika kwenye kesi zote za aina mbili, madai na jinai. Sasa ni wakati gani kwenye madai ofisi au afisa ustawi wanapaswa kuwepo mahakamani wakati shauri linalomhusu mtoto linaendelea? Mathalani kwa mahakama tunajua kuna yale mashauri ambayo yamekuja yanahusu watoto moja kwa moja. Yaani yameletwa mahakamani yanahusu watoto moja kwa moja. Sawa. Lakini kuna yale ambayo yanahusisha watoto katika hatua labda ya usikilizaji. Mtoto ni kama shahidi. Kwa hiyo ni lazima mahakama iangalie mazingira na kuweka mazingira ya rafiki ili mtoto aweze kuzungumza kwa uhuru na awe na amani kusema ukweli. Sawa. Kwa hiyo nafikiri afisa mwandamizi hapa atatueleza pia kwa nyakati gani kwenye mashauri ya madai na wakati gani kwenye mashauri ya jinai Hawa maafisa ustawi huhusika. Lakini kwa kifupi tu, kabla ya kutoa maamuzi kwenye mashauri ya jinai, kabla ya kutoa hukumu niseme hivyo, au kabla ya kutoa adhabu, sawa, ni lazima mahakama ihusishe au ipitie taarifa ya uchunguzi kutoka kwa afisa wa ustawi jamii ambaye atapendekeza aina ya adhabu ambayo mtoto anapaswa kupewa. Ikumbukwe ama izingatiwe kuwa mtoto anayetenda kosa kwa mara ya kwanza, wale hardcore criminal, lakini na kwa ujumla wote, mtoto haruhusiwi, hapaswi kuwekwa gerezani kama wanavyofungwa watu wazima. Kwa hiyo hilo tulielewa, lakini kwa kifupi ni hivyo, lakini atatupeleka kuangazia namna gani kwenye mashauri ya madai na jinai huwa wanahusishwa.
Naam, kabla hatujaja kumsikiliza msikilizaji hapa, kuna swali hapa limeulizwa. Tungependa zaidi tupitie kwanza kwa namna ambavyo ofisi ya ustawi wa jamii inashiriki kwenye mashauri mbalimbali. Karibu Nehemia Steven.
Nashukuru sana. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Hakimu, ni kweli sisi watu wa ustawi wa jamii tunafanya kazi na mihimili mingine hii kama vile mahakama, lakini pia nimegusia kwamba tunafanya kazi na wenzetu wa jeshi la polisi. Sasa kama alivyosema mheshimiwa hapa, kwenye mahakama ambazo sisi tunashiriki ni zile mahakama za watoto. Na tunashiriki pale ni kwa mujibu wa sheria ya mtoto ile namba 21 ya mwaka 2009 na kama ambavyo imefanyia marejeo mwaka 2019. Hiyo ndiyo sheria ambayo inatuhalalisha sasa au inatupa mamlaka ya kuweza kushiriki katika mahakama hizi. Na kama ambavyo pia amezungumza ni kwamba mahakama hizi za watoto zinasikiza kesi za namna mbili. Kwanza kuna kesi zile ambazo ni za jinai, lakini pia kuna kesi zile za maombi, civil case. Na labda kesi za maombi ni kama zipi? Kwa mfano, kuna hiyo sasa nimesema mzazi anakuja ofisi ya ustawi wa jamii, analalamika kwamba bwana, mimi huyu baba hatoi matunzo. Tunaziita pande zote mbili zinakuja pale ofisini na tunaweza kuzungumza nao. Tunazungumza, tunagundua tatizo ni nini, labda kama ni ushauri tutatoa ushauri. Lakini kuna wakati mwingine sasa upande mmoja unakuwa hauridhiki, au wakati wa kusikiliza ile shauri upande mmoja ukaridhia na upande mwingine, wote wakawa sawa kwa sawa, lakini sasa utekelezaji ukawa hakuna. Mwisho wa siku sasa yule upande mmoja ambao hujaridhika unarudi tena ofisini. Ukisharudi ofisini sasa sisi tunachokifanya ni kuipeleka ile kesi sasa katika mahakama ili mahakama iweze kutoa maamuzi. Kwa sababu wakati mwingine ikatokea labda mama anapata kiwango fulani cha pesa, labda yeye anasema hakitoshi, upande wa pili anasema hela ni kubwa sana, mimi siwezi kuongeza. Sasa pale kunakuwa na mtafaruku ambao hatuwezi kuamua kwa njia nyepesi nyepesi tu kwamba hivi, kwa sababu mtawashauri hawaelewi. Kwa mwisho wa siku sasa tunapeleka mahakamani. Lakini kuna kesi zingine sasa za tunasema kwa lugha ya kimahakama, kwa lugha ya kisheria custody. Yani custody inakuwa ni mwanaume amezaa na mwanamke. Yawezekana wanaishi pamoja wakatengana, au labda alikuwa hata hawaishi pamoja, mwanamke anaishi huku, mwanaume anaishi huku. Sasa yule mtoto hatuwezi kumchukua tukamweka barabarani kwamba sasa kila mtu akitaka kumuona anamchukua anamwangalia pale afu anarudi.
Aende kumwangalia barabarani.
Kuna sehemu moja atakaa, ama kwa mama ama kwa baba. Sasa inatokea upande mmoja, tuchukue mfano sasa, mtoto anakaa kwa baba, sawa, mama anakuja kwa sababu anazoziamini yeye, anasema bwana, mimi mtoto sitaki akaa kwa baba, nataka aje kwangu akae. Kwa sababu zipi? Atazieleza. Tutakachokifanya, tutaita ule upande wa pili, bwana, huyu mwenzako analalamiko 1 2 3, wewe unasemaje? Kuna wakati mwingine kutokana na ushauri mtakaotoa pale, maelekezo mtakaotoa pale, shauri inaishia pale pale, kwa sababu kuna maamuzi ambayo makubaliano ambayo atafanyaje yatafikiwa. Lakini sasa inatokea kwenye kesi kama hii ya custody, sasa mtoto akae kwa nani? Mwingine anasema kwamba mimi hapana, siridhiki. Kwa hiyo hii kesi sasa inabidi tumpe rufaa kwenda wapi? Mahakamani. Lakini kesi nyingine ya madai tunasema kwa lugha ya kisheria access, right for access. Yani access ni kwamba ni kama hawa watu wawili, mwanamke na mwanaume hawaishi pamoja, lakini wana mtoto. Sasa tuchukue mfano sasa hivi yule mtoto anakaa kwa mama, baba yake na mtoto. Baba inafikia kipindi yeye hana shida ya kumtoa mtoto kule aje akae kwake, hana shida hiyo. Anachosema yeye, bwana, mimi nikitaka kumhudumia huyu mtoto au Kwenda kumsalimia, sipewi nafasi hiyo. Unaona eh? Sipewi hiyo nafasi. Nachohitaji mimi sio mtoto aje kwangu, nipate nafasi ya kumsalimia mtoto, kama na chochote kile nimpelekee mtoto wangu. Sasa hiyo inakuwa ni right for access. Kwa hiyo tutaziita hizi pande mbili, tutajaribu kuzungumza nao tatizo ni nini, na tutawashauri, tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuweza kuwashauri ili waweze kufikia mwafaka. Sasa na kesi kama hii ikishindikana, tunaipeleka mahakamani. Lakini kesi nyingine ya maombi tunasema parentage. Yaani parentage manake ni tunataka tujue mzazi ni nani. Unajua kwenye jamii hizi tunaishi na watu wa namna mbalimbali. Kuna mwingine wanazaa, wengine wanazaa watoto, lakini mwanamke tu vinatoka vikotoka huko anasema mtoto sio wa huyu.
Inatokea kwamba bwana kapewa Juma wakati mtoto wa Rashidi.
Sasa yes, hiyo inaweza ikawa ndo hiyo. Sasa anakuja analalamika kwamba mimi ninachojua mtoto ni wa kwangu. Unaona? Sasa tutawaita pale, tutazungumza nao, lakini ikishindikana sasa tunaweza tukaipeleka mahakamani kwa ajili ya usikilizaji zaidi, na ikiwezekana sasa pale inaweza ikatolewa amri ya mahakama sasa kwenda kucheki DNA. Tujue baba halisi wa mtoto ni nani. Lakini pia kwenye swala la mfano la DNA, kwa mujibu wa sheria na miongozo ya upimaji wa hivi vinasaba, miongozo imetupa mamlaka kabisa, tunaweza tukalianzisha pale pale moja kwa moja na tukaambatana na hawa watu kwenda kwa mkemia mkuu, na mwisho wa siku tukapata majibu kwamba mtoto ni wa nani. Kwa hiyo huo ni upande sasa wa haya mashauri ambayo ni ya jinai. Ni ya maombi. Lakini kuna upande mwingine sasa, upande wa makosa haya ya jinai. Makosa ya jinai tunasema ni kama yale mtoto ameiba, kapigana, kamtia ujauzito mwenzake na mambo mengine yanayofanana na hayo. Haya ni makosa yote ya kijinai. Sasa mtoto anapokuwa ameshtakiwa, yeye ndo ameshtakiwa, ametenda kosa, kesi yake moja kwa moja inapelekwa katika mahakama ya watoto. Sasa ushiriki wetu unakuwaje katika mahakama za watoto? Kwanza, kushiriki katika mahakama za watoto sio hiari kwa afisa ustawi wa jamii. Ni lazima awepo katika mahakama ya watoto. Kwa sababu ni sehemu pia ya kutoa maamuzi. Sasa tukija kwa mfano kwenye kesi hizi za maombi sasa ambazo zimezitaja custody, access, matunzo yani maintenance, uzaa yani tujue mzazi ni nani yani parentage. Kesi zote hizi lazima afisa ustawi wa jamii awepo.
Awepo.
Sasa kazi yake ni nini? Kwanza kazi yake kwenye kesi hizi ni kusikiliza shauri zima limekwendaje. Lakini mwisho wa siku sasa, kwa mujibu wa sheria na kanuni zinavyoelekeza, mahakama sasa itamtaka afisa ustawi wa jamii kwenda kwenye jamii na kufanya uchunguzi wa kijamii, ili mwisho wa siku sasa anakuja na ripoti katika mahakama, ripoti ambayo ni ya kweli, ripoti ambayo haina upendeleo, ili mahakama sasa iweze kutoa maamuzi yaliyo sahihi kwa ajili ya maslahi mapana ya mtoto. Kwa mfano, shauri ambalo limepelekwa mahakamani la maombi labda ni kuhusiana na matunzo ya mtoto. Sawa. Atakuja mama anasema, baba, mimi nataka mtoto huyu kwa mwezi ndio anapata 500,000. Kimsingi hayo ni maombi ambayo yeye anaamini yawe hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa sisi tunakwenda kuangalia kwamba huyu mama amesema anataka shilingi 500,000, lakini anaishi katika mazingira yapi? Tunayachunguza yote. Huyu baba ametakiwa atoe shilingi 500,000, anaishi katika mazingira yapi? Na je, anafanya shughuli zipi? Na anapata shilingi ngapi? Na tunaangalia shughuli zake zote kwa ujumla. Inawezekana kwa mfano huyu mtu labda ni mwajiriwa wa serikali, lakini pia labda ana duka, tutaangalia. Lakini hatuishii hapo tu. Tunaangalia, je, huyu baba ambaye ametakiwa atoe shilingi 500,000 au kiwango fulani cha fedha, je, kuna familia nyingine inayomtegemea? Kwa sababu yawezekana alichepuka. Sasa kama amechepuka huku ana mke na ana watoto. Sasa tukisema tutumie tusitende haki vizuri hapa kesho, na huyu mke wa ndoa huku au hawa watoto, na hata kama hajaoa anaweza kawa na watoto huku na kule na kule. Mwisho wa siku hawa watoto nao watakuja kulalamika. Sasa baadaye utaanza tatizo, unakuta amekuza nini? Tatizo.
Tatizo.
Kwa hiyo huu uchunguzi ambao unaofanya sasa, tunakuja na picha halisi ya pande zote mbili kwamba huyu hali yake ya kiuchumi iko hivi, na tukishafikia mbele ya mahakama sasa, mahakama yenyewe ndio itajielekeza katika hayo ya hiyo ripoti, lakini na mwenendo mzima wa lile shauri na kutoa maamuzi ambayo ni sahihi kwa pande zote mbili. Huo ni upande wa hizi kesi za civil. Na hata kwa mfano hiyo kesi ya custody, kwamba wewe umesema unataka mtoto aje akae kwako kwa sababu ambazo umezizungumza wewe. Kwa sababu ambazo umezizungumza, tunakuja kuangalia wewe huyu mtoto anaishi katika mazingira yapi na usalama wa mtoto ukoje, na upande wa pili mazingira yakoje na usalama wa mtoto ukoje huku kama atakuja kukaa. Kwa mwisho wa siku sasa, kwa kuziangalia zile taratibu, sheria na kanuni, tunapima hayo mazingira kwenye mizani, na mwisho wa siku sasa tunatoa mapendekezo kwamba tunafikiri sisi huyu mtoto akae sehemu fulani. Tukishafikisha mahakamani, basi mahakama sasa itajielekeza kwenye hiyo ripoti, kwenye mwenendo wa shauri zima kwa ujumla wake, sheria na kanuni zinasema nini, na mwisho wa siku maamuzi yatatoka. Na kwa mfano kama ni mtu mfuatiliaji wa hata hii mitandao ya kijamii, tunashukuru kwa sisi, kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna sheria nzuri sana na miongozo ambayo ni mizuri. Nakumbuka kuna mwaka fulani kuna clip moja ilitembea sana duniani. Kuna kesi moja ya ilifanyika Kenya. Baba nafikiri alikuwa anaishi na mtoto, sikumbuki vizuri, lakini scenario ilikuwa hivyo. Mama naye anadai mtoto. Mahakama nafikiri ilitoa maamuzi kwamba mtoto aende kwa mama, lakini pepe mahakamani yule mtoto alimng'ang'ania baba yake. Sitaki kuondoka kwa baba. Sasa kwa Tanzania kitu kama hicho huwezi kukiona kwa sababu mifumo yetu ni mizuri sana. Ni mizuri sana. Inahusisha ule uchunguzi wa kijamii ambao unapata mazingira halisi kabisa kwamba huyu mtoto ni wapi au kipi kifanyika kwa ajili ya maslahi mapana ya huyu mtoto. Kwa hiyo huo ndio ushiriki wetu sasa sisi katika mahakama kama afisa ustawi wa jamii kwenye kesi hizi za madai. Ama ni parentage, ama custody, ama maintenance, ama access, tunashiriki hivyo. Lakini kwenye kesi ambazo ni za jinai, mtoto sasa ameshtakiwa, kaenda mahakamani, kesi imeendelea pale, na sisi tutashiriki kama sehemu ya mahakama, lakini pia kama ambavyo amezungumza Mheshimiwa Hakimu kwamba kuna wakati mwingine yule mtoto anakuwa hana mzazi, kwa sababu kama ana mzazi, mzazi pia anaruhusiwa kufika mahakamani pale. Lakini kama hana mzazi, basi afisa ustawi wa jamii sasa anachukua lile jukumu la mzazi, kwanza la kumjengea mazingira mtoto, mazingira yaliyo mazuri, afahamu kwamba sehemu aliyopo ni salama na ana haki ya kujieleza na kumpa mwongozo wa namna hiyo ili aweze kujieleza vizuri. Lakini baadaye sasa mtoto anapokutwa na hatia, afisa ustawi kama alivyofanya kesi za madai zile, atakwenda tena mtaani kuangalia huyu mtoto ametoka katika mazingira gani, na labda ameiba, kilichomsababisha aibe ni nini? Unaona? Na labda amepigana, kilichomsababisha apigane ni nini? Mazingira anayotoka ni ya namna gani? Kwa hiyo yote haya yanafanyika ili hukumu inayotolewa pale iwe ni katika maslahi mapana ya mtoto, yaani kumjenga katika maadili bora, kwa sababu unajua huyu mtoto bado anaendelea kukua ili baadaye awe ni mtu mzima mwenye faida katika taifa lake. Kwa hiyo kwa ujumla wake sasa sisi kama ustawi wa jamii tunashiriki mahakamani katika namna hiyo.
Okay, kuna sehemu moja ulipita, kuna kesi moja zile za ile parentage ulizungumza kwamba mnataka kujua kwamba mtoto ni wa nani.
Ni wa nani?
Kuna hizi kesi ambazo huwa zinatokea mara nyingi, nimezishuhudia kwenye jamii. Unakuta binti kapewa ujauzito, sio, akiwa nyumbani, lakini katika ukaaji wake binti pale mtaani ilikuwa sio yule mtu wa kukaa na mtu mmoja kwamba anafahamika yule ni wa fulani. Ilikuwa ni ile leo uko na fulani, kesho fulani, kesho kutwa fulani. Yaani ni yule mtu ambaye alikuwa wa mizunguko mingi. Inapotokea anapopewa ujauzito, labda anamfuata fulani ampe kwamba bwana, huu ni mzigo wako, jukumu lako kulea. Huyo ndio mtu akikataa kwa sababu ya mazingira yake alivyokuwa anakaa. Hii huwa mnalishughulikia vipi ukikutana na kesi kama hizi?
Au limesha kukumba kaka?
Halijawahi kunikumba. Halijawahi kunikumba, lakini
Hata siku moja itokea. Okay, ni swali zuri, ni kweli ambacho unazungumza. Lakini lazima tukubaliane hapa. Hakuna mtoto mwenye baba wawili. Hicho lazima tufahamu. Hakuna mtoto mwenye baba wawili. Mtoto baba yake ni mmoja.
Hata kama huyu mama sasa, ama kwa makusudi, ama kwa bahati mbaya, ama kwa kujua, ama kwa kutokujua, alipita hapa, akapita pale, akapita pale. Hii haiondoi kwamba baba mtoto ana baba mmoja. Bado atabakia kwa baba yake ni yule yule. Na mtu wa kwanza kufahamu huyu mtoto ni wa nani ni mama mwenyewe. Na hata ukisoma ile sheria ya mtoto ambayo nimezungumza, mtu wa kwanza kabisa kututhibitishia kwamba huyu mtoto ni wa nani ni mama mwenyewe. Kwa mama ndio anayetamka kwamba huyu mtoto ni wa X, sio wa Y. Yeye ndio anafahamu kwamba huyu mtoto ni wa nani. Kwa hiyo ni shahidi wetu wa kwanza kabisa. Lakini shahidi wetu wa pili ni wanajamii kwa ujumla, kwamba huyu mtoto, kwamba huyu dada ni kweli tunajua kwa namna moja ama nyingine alikuwa anapita hapa, anapita pale, anapita pale, lakini inawezekana ilikuwa ni kwa siri. Lakini jamii kwa ujumla wake inajua kabisa huyu dada huyu, nitoe mfano, huyu dada huyu huwa tunamuona na Saidi, na huwa wanakuaga wote muda mrefu, na hata kipindi fulani wanashuhudia wanaingia sehemu fulani, wanalala huko, wanaamka asubuhi na nini. Kwa jamii pia inaweza ikawa ni sehemu ya kusaidia kuweza kutambua baba halisi wa huyu mtoto ni nani. Lakini kitu cha tatu ambacho sheria imetaja, tunaangalia zile nyaraka za usajili. Kwa mfano, tunaangalia kwenye cheti cha kuzaliwa huyu mtoto amesajiliwa kwa jina lipi. Lakini tutaangalia kwenye kadi za kliniki huyu mtoto amesajiliwa kwa jina lipi. Sasa yawezekana yote hayo bado yakawa na mashaka ya hapa na pale na nini. Mwisho wa siku sasa lazima DNA iende ikafanyike. Kwa yule ambaye ana doubt, anakuwa na shaka kwamba mtoto awezekana sio wa kwangu, ni wa yule, itabidi sasa tuende tukapime DNA. Lakini mtu wa kwanza kufahamu, kwa sababu nimetangulia kusema hakuna mtoto mwenye baba wawili. Mtoto na baba mmoja.
Mmoja.
Na anayefahamu kwamba baba wa huyu mtoto ni huyu na si yule ni mama. Kwa hiyo mama akishazungumza huyu ni mtoto wa fulani, tutazingatia hilo. Lakini kama kuna mashaka zaidi kwa upande wa pili, kwa sababu pia ana haki kuwa na mashaka. Ana haki kuwa na mashaka. Sasa kama ana mashaka, ili kuyatatua yale mashaka lazima taratibu zilizowekwa kikanuni, kisheria ziweze kufanyaje kufanyika, ikiwa ni pamoja na kwenda kupima DNA. Sasa hiyo ndio itatupa uhalisia kwamba baba wa mtoto ni nani, kwamba ni huyu na si yule.
Kuna mazingira fulani huwa yanatengenezwa kwamba bwana, ujauzito wa Jackson sio, lakini Jackson hali yake ya uchumi sio ile ambayo watu wengi wanatamani awe nayo. Yaani ni kiufupi kwamba hana hela ya kuweza kukuhudumia ujauzito huu. Kwa hiyo wanaamua labda kumpa Saidi kwa sababu Saidi anajiweza kwenye swala zima la uchumi, kwenye kutatua ili mtu aweze kupata haki yake kwamba huku sio hii mimba sio ya Saidi, ni ya Jackson. Huyu Saidi huwa mnamzingatia vipi katika kutoa haki yake kwamba bwana, mimi huku mimi sistahili kutoa matumizi, bali anastahili kutoa Jackson?
Ili ni sawasawa. Kwa mfano, maeneo mengi sheria inasema tusijichukulie sheria mkononi. Yaani hata kama nimemuona mtu amechukua kitu pale, sipaswi kumchukua baba nikaanza kumpiga mawe. Nachotakiwa mimi ni kumdhibiti na kuweza kufuata taratibu ambazo zinatakiwa. Kwa sababu wewe hatuwezi jua, wewe unaweza kuwa umemuona amechukua kitu pale. Yawezekana kile kitu ni cha kwake au aliporwa yeye ndo kakitime sasa kakichukua kaondoka nacho. Ndio maana tunaambiwa tusichukue sheria nini mkononi. Kwa nini nimetoa mfano huo? Ni sasa hili swali ambalo unafanyaje unaniuliza. Mtoto ni wa Saidi. Au inasemekana mtoto ni wa Saidi, lakini kapewa Juma. Sasa huyu Saidi anachokifanya, kwa sababu hizi sheria ziko wazi. Ziko wazi, ni kufikisha malalamiko yake sehemu zinazotakiwa, ili sasa hizi hatua ambazo nimezizungumza ziweze kufuata mkondo wake. Kwa sababu inawezekana kweli kuna kukengeuka huko, mtu anaweza akamuona Bwana Omari anazonazo kidogo na mtoto sio wa kwake. Unaona? Akasema mtoto ni wa huyu na kumbe mtoto ni wa Saidi. Lakini kumbuka nimekwambia anayefahamu baba wa mtoto ni mama. Sasa kamtaja Bwana Omari na sio Saidi. Sasa huyu Bwana Saidi au huyu Bwana Omari kama wana wasiwasi, sheria lazima ichukue mkondo wake kuweza kufuata hizo taratibu na kupata vipimo ili mama aweze kufahamu. Kwa sababu pia inamsaidia hata mama.
Inawezekana naye anakuwa ana wasiwasi, inamsaidia hata mama. Tukishajua mtoto ni wa nani, itamsaidia yule mama, lakini na mtoto pia na bwana Saidi na huyu bwana Omari nao wataishi kwa amani.
Na msikilizaji, endelea kutuma ujumbe wako mfupi na usoma kwa sasa. Nambari ya simu ni 07 46 11 22 35. Tuma ujumbe wako mfupi huko kama una swali, una mchango wowote juu ya mada yetu ambayo tuko nayo hapa. Inahusu nafasi ya ustawi wa jamii, ofisi ya ustawi wa jamii katika dhana ya utoaji haki. Tuko naye hapa Nehemia Steven pamoja na Hakimu John Mbowe katika mjadala wetu. Kuna ujumbe hapo wa msikilizaji Shaban Januari aka Boda Boda mkubwa kutoka Itaga, anawapongeza sana anawapongeza waheshimiwa, lakini yeye ana swali. Je, sisi wanaume tunaopigwa na wake zetu mpaka tunalazwa, mnatusaidiaje kupata haki zetu? Huyo ni Shaban Januari. Unapigwa mpaka unalazwa, msaada unakuwa ni upi? Lakini pia kuna ujumbe wa kwake Sangura Makeja, anapatikana Utula, anasema pamoja sana, asante. Kuna swali jingine. Je, hivi ni sahihi kwa mwanamke kumwambia mume wake kuwa huyu mtoto sio wako pale wanapogombana? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili kauliza, hivi ni sahihi kumposti mtoto mtandaoni, na kama ni sahihi ni vipi, ni kwa umri gani? Kauliza hivyo. Maswali hayo mawili hajataja jina lake, lakini maswali yamefika. Anasema habari za hapo studio. Kwanza anawapongeza kwa kipindi kizuri cha kutuelimisha chini ya kiongozi wa ustawi wa jamii. Anaomba kufahamu gharama za kipimo cha DNA na kwa Tabora vipimo hivyo vinapatikana wapi? Ni Gerard Muhozia toka Misha, Tabora. Ni jumbe hizo ambazo zimetufikia na maswali ambayo yametufikia hayo. Msikilizaji, unaweza ukapiga simu pia ukauliza swali lako, ukatoa mchango wako. Nambari ya simu ni 07 82 61 11 78. Hapo piga simu tuweze kuzungumza. Nipokee simu hapa kabla hatujaja kujibu maswali, then tujue kitu gani ambacho tunaanza nacho, kipi tunamaliza nacho. Katika laini ya simu, hello.
Faustine Madirisha, habari za kazi?
Salama, habari ya kwako?
Njema njema za Afrika hapo studio.
Salama, unaitwa nani kutoka wapi?
Sauti yako hewani Sebastian Anton aka Kamanda wa Zamu, natoka Itaga Center hapo maeneo yangu Kidai hapo.
Sebastian, karibu kwenye mjadala kwa siku ya leo.
Shukrani sana. Kwanza kabisa nawapongeza waheshimiwa, wametupa elimu ambayo elimu nyingine tulikuwa hatuifahamu, ila leo tumeifahamu kupitia Taa Bora FM 91.3. Ile swali moja tu mbali ya kuwapongeza, ila nawashukuru pia na swali kwamba hivi ni kwa nini wanawake asilimia kubwa, iwe kwa mwenyekiti wa mtaa, iwe kwa mtendaji, iwe mahakamani, iwe kwao wenyewe, mwanamke anashinda kwa asilimia, ana uwezo wa kushinda kwa asilimia 80. Ni kwa nini inakuwa hivyo? Kazi njema. Hata kama ana makosa, lakini atabebwa bebwa tu mpaka ashinde yeye kuliko mwanaume. Kazi njema.
Asante sana, endelea kusikiliza Radio Taa Bora FM.
Asante sana, kazi njema.
Swala lile lile niliuliza mwanzo, kwa nini inaonekana hata akienda kwa mwenyekiti wa mtaa mwanamke ni wa kushinda tu kesi? Na nafikiri ni swala hilo. Msikilizaji, unaweza ukapiga simu wakati anajibu Nehemia Steven hapa maswali ambayo yameulizwa, tuanze kuyajibu kwa dakika hizi tulizonazo, dakika 12 zimesalia, zitatutosha kabisa. Karibu Nehemia Steven.
Nashukuru sana. Kwanza ni mshukuru boda mkubwa wa Itaga. Yeye anasema wanaume wanapigwa. Tunasema wanadundwa. Kwamba wanadundwa na wanadundika. Nizungumze. Tunasema sheria ni msumeno. Hakuna inayempendelea. Na kama alivyozungumza mara ya kwanza, dhana kubwa ya sisi akina baba wanaamini kwamba mwanamke ndio anatetewa. Sio kweli. Mwanamke atetewi, isipokuwa hawa wenzetu ni wepesi sana, wanajua kuitumia fursa, wanatumia haki zao. Pindi akikosewa, kama ni mahakamani atakwenda, kama ni polisi atakwenda, Kama ni ustawi wa jamii atakwenda. Swali tujiulize na huyu mwenzangu bwana boda mkubwa wa Itaga, ni wanaume wangapi wanapofanyiwa madhira katika familia zao wanakwenda kushtaki? Kwa mimi nitoe tu wito, hakuna mtu anayependelewa mbele ya sheria. Ni swala la sisi akina baba tunapofanyiwa mambo kama hayo kwenda kwenye vyombo vya sheria ili tuweze kusikilizwa. Lakini kama tutakuwa tunadundwa alafu tunakaa ndani, hiyo haitotusaidia mwisho wa siku.
Lakini ile aibu unaionaje?
Haitotusaidia.
Unaenda kushtaki.
Kwani mwanamke naye si ni mwanadamu kama, mbona yeye anaenda kushtaki? Tena yeye anaeleza kwamba bana, mimi nimefanyiwa hivi.
Lakini
Kwa nini mwanamke asione aibu? Lakini na kiasili wanawake ndio wenye aibu. Kwa mimi nafikiri tu tubadilike. Nafikiri tubadilike, twende serikali ipo kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wote bila kujali ni mwanamke, bila kujali ni mwanamume, na haki itatendeka. Lakini pia kuna Bwana Sangula amesema hapa, je, ni sahihi kwa mwanamke kusema mtoto si wake? Yaani mwanamke anamwambia mume wake.
anamwambia mume wake.
Hii sio sahihi. Hii sio sahihi kwa sababu tunapozungumza swala la malezi, malezi ya mtoto yanaanzia tangu akiwa tumboni, tangu ujauzito unatungwa. Yale tunayoyazungumza, tunayoyatenda yanamwathiri mtoto kwa namna moja ama nyingine. Sasa hebu chukulia hiki kitu unakisema na mtoto anasikia, unajenga nini akilini kwake? Kwanza si jambo jema, na mimi nitoe wito kwa wenzetu hao wakina mama. Imekuwa sawa wakati mwingine unaona kweli ni mtoto ni babake ndo huyo anaishi naye kabisa kabisa kabisa, ila wamekorofishana, anaona fimbo sasa kumwambia huyu mtoto sio wa kwako. Kwanza niseme hiyo sio sahihi na haikubaliki. Kama kuna matatizo yametokea katika familia, wasimtumie mtoto kama daraja. Hebu watafute namna nyingine tu ya kurejezana kwenye mwenendo mzuri na sio kutamka maneno ambayo hayastahili. Hili swala halitakiwi. Lingine amesema, je, ni sahihi kwa mtoto kupostiwa, kuwekwa kwenye mitandao ya kijamii? Sasa tujiulize, amewekwa katika muktadha upi? Je, ni wa udhalilishaji? Kuna wengine labda walikuwa wanasherehekea birthday ya mtoto, siku ya kuzaliwa, wamesherehekea kwa furaha, na hata ukiangalia kwa mtazamo wa kawaida tu, ni kitu cha furaha, hakuna madhara ambayo unaweza ukayaona. Sasa hatuwezi kusema kwamba hii ni mbaya, lakini kuna mwingine wanaweka watoto kwenye mitandao kwa namna ya udhalilishaji. Mtoto si anafanya michezo gani na nini. Hii haikubaliki. Hii haikubaliki. Na miongozo inakataza kabisa. Mimi nitoe tu wito kwa wanajamii, pindi wanapoona mambo kama haya, mtoto amewekwa kwenye mitandao ya kijamii isivyo stahili, isivyo stahili, wasisite kutoa taarifa kwenye vyombo vya usalama ikiwemo jeshi la polisi, ili wao waweze kufuatiliwa, kwa sababu hakuna chochote ambacho unachoweza kufanya kwenye mtandao alafu kisiweze kufikiwa, kinaweza ikafikiwa tu. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii, pindi tunapoona mambo kama haya, basi waweze kwenda kutoa taarifa kwenye vyombo husika. Lakini pia kuna mwingine kutoka Misha, yeye ametaka kujua kwamba gharama za kupima DNA ni shilingi ngapi. Tukitoa yale masuala ya nauli, labda amekwenda mmelala si na nini, gharama kwa kila kichwa kimoja ni shilingi 100,000 mpaka sasa hivi ni shilingi 100,000. Kwa hiyo kwa mfano baba na mama na mtoto wao mmoja wanataka kucheki kwamba huyu mtoto ni wa nani. Kwanza lazima wote watatu hawa watapimwa. Sasa mtoto ni shilingi 100,000, mama ni shilingi 100,000 na baba ni shilingi 100,000.
100,000.
Hiyo ni kutoa gharama zingine, labda mmelala, mmekula, mmefanyaje, hizo ni gharama. Lakini kwa maana ya vipimo ni bei hiyo mpaka sasa hivi iliyopo kwa miongozo iliyopo katika ofisi ya mkemia mkuu. Lakini ofisi ziko wapi? Kwa Tabora tunatumia kanda ya Mwanza. Kuna ofisi iko Mwanza pale ambao mara nyingi ndio huwa tunaitumia. Lakini wa mwisho ni Bwana Sebastian. Ili nafikiri nilishalijibu, amesema kwa nini wanawake wengi wanapoenda kwa mwenyekiti, kwa mtendaji na sehemu nyingine wanatendewa haki. Si kweli, si kwamba wanatendewa haki. Na nimetangulia kusema kama katika maeneo mbalimbali mwanamke ndio anaonekana anashinda, nimesema basi mwanaume ana matatizo.
Kwa nini? Kwa sababu hivi vyombo viko kutenda haki kwa watu wote. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tujiangalie wanaume sisi wapi tunafeli. Kwa sababu ikiwa kama haiwezekani wanawake wanaokwenda kwenye vyombo vya sheria kwenye viti wa mitaa mkoa wa Tabora washinde, waliopo Kigoma washinde, waliopo Mwanza washinde, waliopo yani, kwa nini kila sehemu washinde? Which means sisi wanaume tuna matatizo. Kwa hiyo tujirekebishe, tuangalie wapi ambapo tunafeli. Ingekuwa labda kuna mkoa mmoja ndo wanawake wanashinda sana, afu mikoa mingine tunaona tofauti, tungesema sasa hapa labda kuna shida. Lakini maeneo mengi ni hivyo. Kwa hiyo hii ni mitazamo tu, hakuna chombo cha kisheria ambacho kinampendelea mtu, tunatenda haki.
Tuna dakika chache hapa lakini maswali yamekuwa ni mengi. Kuna mwingine anasema, je, kuna wanawake wengine unakuta kapata mimba lakini kaipata kwake yeye mwenyewe, hajui kaipata kwa nani. Mfano leo labda kalala na mwanaume huyu, halafu nakuta tena ndani ya siku chache kalala na mwingine. Je, mnawasaidiaje? Anaitwa Grace Pasco kutoka Ushetu. Lakini pia kuna ujumbe wa kwaka anasema, anaitwa Joseph Majala kutoka Masagala. Swali lake, mwanaume anayeshindwa kutekeleza wajibu wake wa kifamilia hupelekwa ustawi wa jamii na sheria inafata. Je, kwa wanawake wanaotelekeza watoto na familia zao kiujumla, sheria kwao ikoje? Mahakama wanawake ndio wamekisiri. Anasema maana wanawake ndio wamekisiri kwa kutelekeza watoto. Hilo ni swali lake Joseph. Lakini pia Onyango anatoka Izimbiri, ana swali, kwa mfano mwanamke kaenda na mimba akajifungulia kwao, siku unakwenda kumwona mtoto anafichwa, halafu inatoka kauli ya sina shida na matumizi yako, nitapambana mwenyewe. Je, ikitokea yule mtoto kapata shida, mimi kama baba nikakataa kutoa ushirikiano, je, nitakuwa nimekosea? Yeye kaandika hivyo. Asante. Lakini pia kwenye laini ya simu kuna msikilizaji. Halo? Halo?
Halo, habari za kazi?
Salama, habari ya kwako?
Njema njema za Pick Up Studio.
Salama, unaitwa nani kutoka wapi?
Pastor Anthony Mulisa kwa mara nyingine.
Ndio.
Mimi namshukuru sana mkurugenzi kwa majibu yake mazuri. Lakini anaposema kwamba eti wanaume wana matatizo, kwamba eti namna gani, hapana, kwa sababu hayo mambo tunayozungumza yanatokea huku vijijini, ambayo tunaona kwa macho yetu kabisa kwamba mwanamke anakuwa hana haki, lakini mwanaume ana haki, lakini anabebwa mwanamke. Lakini anaposema eti wanaume wana matatizo, sio kweli. Yaani hiyo kauli sio nzuri kabisa, kwa sababu tunayaona, ndio maana tunapiga simu tena mtangazaji. Kwa hiyo mimi nitegemea nijibu jibu langu fasaha kabisa kwamba shida inakuwa iko wapi, lakini anaposema eti wanaume wana matatizo, wanawake hawana matatizo, hapo anakuwa iko tofauti, kwa sababu tunayaona huko yanatokea. Hapo swali lingine, kwa nini DNA inakuwa na gharama kubwa sana?
Lakini
Haoni kama watoto wengi wa mitaani, watoto wengi watakuwa mababa wanatoa watoto ambao sio kwao, kwa sababu wewe 100,000 kichwa kimoja, watu watatu 300,000 kwa maisha ya kawaida. Hivi kuna mtu akutoa 300,000 kwa ajili ya kwenda kuthibitisha kwamba huyu mtoto wangu au si mtoto wangu? Huoni kama jamii itakuwa inalea watoto ambao sio baba zao? Kazi njema.
Asante, endelea kusikiliza Radio Taa Bora. Yeye karudi tena na hoja yake kwamba akina baba hatuna shida, shida iko kwa akina mama. Yaani unakuta mtu ana haki yake ya msingi tu mwanaume, lakini swali linakuja kwenye utoaji wa haki. Hakimu Mdoe kwenye hilo.
Nashukuru kwa nafasi hii na nimefurahi, sio nimefurahi kwa uzuri kwamba kwa nini hili swali linajirudia rudia. Mimi nimejiuliza hapa wakati tunaendelea na hii mada, nimejiuliza mathalan wewe huenda unampiga mkeo mara moja moja, sio kitu kizuri. Unampiga mkeo mara moja moja, si ndio? Alafu mkeo anakuzabua wewe mara nyingi, sawa? Wewe unazabuliwa mara nyingi, lakini nani mwanamume leo hii anaweza kuthubutu kwenda hata kujiunga kwenye umoja kama upo wa kina baba ambao wananyanyaswa kwenye ndoa zao? Au humu ndani tuliomo saizi, tujiulize ni nani anaweza kuthubutu kwenda kujiunga au hata kuanzishwa kwa chama cha wababa ambao wanadhalilishwa. Kwa nini? Tunaanza aibu. Sawa, mimi ni mwanamume, si ndio? Kwa hiyo kuna mambo ambayo kila jambo linaanza na wewe, sawa?
Kwamba mwanaume kichwa cha familia.
Kwa hiyo tukisema hivyo ndio hiyo inayopelekea hiyo kwamba wanaoonekana wanashinda Mwanamke huko wakati wote anaenda na vyama wanavyo vingi, kila sehemu ziko, kila sehemu. Sasa mwanamume hakuna hata mmoja ambaye anaweza kuthubutu kwenda kujitoa au kujitokeza kwamba bwana mimi napigwa.
Yeah.
Sawa? Lakini haya yote yanaanzia wapi? Ni yani tuendelee kuboresha familia zetu, mazingira bora na kuishi vizuri ili kuepuka haya yote yasitokee.
Yes. Mm.
Kuna watu ambao tuna mifano hai mingi tu. Kuna watu wanaishi vizuri kwenye ndoa, na ukiishi vizuri kwenye ndoa na mkeo au na mmeo, unaweza ukajikuta huko kama vile pepo ambayo iko duniani.
Yes. Paradiso.
Kwa hiyo hayo ndio mambo ya msingi ya kufanya na si vinginevyo. Lakini pia nimesikia swala la kwamba mtoto mwanamke anakuja anamtaja baba mwingine.
Mm. Mm.
Sawa, eh? Anamtaja baba mwingine wakati wa kugombana.
Mm. Mm.
Imetokea mara kadhaa tunasikia kwamba wakati wa magomvi unakuta mama anamtaja kwanza sio mwanao.
Mm. Mm.
Hii ina maana mbili. Sawa, eh? Kuna wale ambao wanachukulia moja kwa moja kwamba mwanamke akitamka neno au mtu yote anapotamka neno wakati wa hasira huwa inakuwa kweli.
Mm.
Kuna wenye dhana hiyo, lakini ukweli ni kwamba sio wakati wote. Wakati mwingine ni hasira tu zinapelekea anamtaja, sawa. Lakini sasa kwa mwanamume ambaye anaona kuna mazingira sasa sio rafiki, anaona kwamba hapa huyu mtoto nimepigwa, milango iko wazi, kuna ofisi hizo za nani kwa ajili ya DNA na kadhalika.
Yes, ustawi wa jamii.
Lakini kuna issue ile kutokea, kuna mama mmoja msanii na msanii mwingine alikuwa anatamani alipwe hela nyingi kwa ajili ya matunzo ya mtoto, sawa eh? Alipeleka shauri mahakamani, akawa anataka alipwe mahela mengi. Kimsingi ile baba sawa na mahela mengi, lakini maamuzi yanayotolewa mahakamani na hizi ripoti ambazo anaandaa, taarifa ambazo huwa zinaangalia uhalisia. Huwezi ukasema kwamba kwa kuwa ulizaa na let's say msanii mkubwa ulipwe milioni 6 kwa mwezi. Hivi tunaangalia mazingira halisi ya mtoto wa Kitanzania, hata yule ambaye anatoka kwenye familia bora. Milioni 6 kweli kwa mwezi, kwa kweli.
Mtoto anatumia nini?
Kwa hiyo lazima mahakama itende haki kwa kuangalia kwenye mizania katika mambo kama haya. Nashukuru.
Tutamatishe maswali hayo ambayo yameulizwa na wasikilizaji kuhusiana na mwanamke hajui mimba ni ya nani.
Nashukuru huyu bwana Ushetu anasema kwa mwanamke ambaye hajui mimba ni ya nani tunawasaidiaje? Kwanza mimi nasema kwamba tuache tabia za ambazo sio nzuri. Kwanza tunafahamu unapofanya tabia za leo uko na huyu uko na huyu, kwanza kuna masuala ya magonjwa tunajihatarisha sisi wenyewe. Kwa hiyo tunawasaidiaje? Ni kutoa ushauri. Kwanza hebu tusifanye mambo ambayo ni ajabu. Najua bahati nzuri wa Tanzania wengi tuna dini. Kama sio Muislamu basi tutakuwa ni Mkristo, na hakuna dini inayohamasisha masuala ya uzinifu, uasherati.
Mkristo.
Hakuna dini inayoruhusu hayo mambo. Kwa hiyo cha kwanza tunafanyaje ni kuachana na haya mambo. Mwisho wa siku yatatusaidia tusiwe na mtu kuwa na mimba afu ajui ni ya nani. Cha kwanza ni hicho, lakini cha pili sasa, pindi anapokuwa hafahamu ni vizuri kuweza kufanya DNA aweze kujua, itamsaidia. Lakini kwa haraka mwingine wa Masagara anasema mwanamume ambaye hatunzi familia yake anachukuliwa hatua. Je, mwanamke inakuwaje? Tumeshalijibu hili kwamba sheria inafuata mkondo wake. Upande mmoja ambao unaona kwamba hautendewi haki, vyombo vya sheria vipo wazi. Ustawi wa jamii tutawapokea, polisi wenzetu watawapokea, mahakamani watapokelewa, tuwakaribishe tu waje ili sheria iweze kutenda haki. Lakini mwingine wa Izimbili amesema kwamba mwanamke amekwenda kujifungua mtoto huko. Sasa yeye anakwenda kumuona, alafu anaambiwa bwana, huyu mtoto bwana hapa sitaki kuona tena. Ndio ile nimesema haki ya kumuona mtoto. Kwanza lazima afahamu huyu mama anapofanya hivyo anafanya makosa. Mtoto anayo haki kisheria ya kufaidi mali za baba yake, kufaidi uwezo wa baba yake, kile anachokitoa baba yake, ana haki hiyo. Kwa anachofanya hiki kwamba afahamu kama kuna ugomvi katikati yao, nimetangulia kusema watafute namna nyingine ya kusovu huo mgogoro na wasimtumie mtoto kama kinga, kwa sababu wanapofanya hivyo wanahatarisha maslahi mapana ya mtoto. Kwa hiyo sio sahihi, na kama kuna mwanaume anaamini anatendewa hivi, afike katika vyombo vya sheria ikiwemo ustawi wa jamii, mahakamani, tutamsaidia. Lakini mwingine alijirudia akasema wanaume wana matatizo, akasema sio sahihi. Na mheshimiwa ameshalijibia. Tujitafakari, tujitafakari, tujitafakari. Swala la mwisho alisema DNA ni gharama.
Kwa sisi hapa tulipo sio wasemaji wa kwenye hili. Hii ni miongozo ambayo ipo na si ambayo tunataka kuifuata. Sasa kwenye hili naomba nisizungumze chochote. Labda kama kuna maeneo mengine kwa kufuatilia za kufuatilia, sababu hizi ni gharama ambazo zinatengenezwa na serikali na ofisi zingine ambazo ziko nje na sisi. Yeah.
Lakini mpaka hapo ishapungua. Kumbukumbu zangu kama imepungua mpaka hapo.
Nafikiri sasa.
Hapo kwa miaka ya nyuma ilikuwa kwenye milioni na nafikiri, lakini kwa sasa 100,000 inawezekana ni angalau imesogea. Wametusogezea, unaweza ukaenda kucheki tu.
Yeah.
Mwantumu humuelewi sio wa kwako, unaenda kucheki. Msikilizaji, kwa dakika hizi tumekula muda wa watu kama dakika 6 mpaka sasa. Pengine kama kuna chochote cha kuongezea Kimdoe pamoja na Nehemia, unaweza ukaongezea.
Sawa, mimi nichukue nafasi hii kuwakumbusha umma ambao wanasikiliza redio hii Taa Bora kwamba hizi session au vipindi hivi vinaendelea kila siku ya Jumatano muda wa saa 3 mpaka saa 4. Kwa hiyo tuchukue nafasi hiyo kuuliza maswali na kupata elimu zaidi juu ya masuala mbalimbali ya kisheria. Lakini bila kusahau kwamba milango iko wazi kwenye hizi taasisi zetu, mnakaribishwa.
Asante, na mimi niwashukuru wasikilizaji kwa ushirikiano mzuri, kwa sababu haya maswali nayapata maanake watu wako live wanasikiliza. Mimi nitoe wito, haki inatolewa sawa kwa watu wote bila kujali jinsi kwamba huyu ni mwanamke au ni mwanaume. Wasiwe na wasiwasi pindi wanapopata changamoto, wafike kwenye vyombo vya kisheria ili waweze kupata haki. Tunawakaribisha sana.
Na msikilizaji, ni tamati ya mjadala, lakini pia tamati ya Amka na Taa Bora kwa siku hii ya leo. Asante kwamba umekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Asante kwamba umetuma ujumbe wako mfupi na kuchangia kwenye mjadala kwa siku hii ya leo. Tukutane kesho muda ule ule saa 1 mpaka saa 4 za asubuhi. Kwa niaba ya wale wote ambao umewasikiliza, naitwa Faustin Madilisha.